Cross post.
Kuongea lugha gani? Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili ni sawa.
Kiswahili.
Whichever.
Sawa.
So pia tuelezee hapa tuko kwa police station gani na numbers ziko aje?
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Sam Kago. Mimi ndo nimesimamia hii Huruma Primary. Mimi ndo presiding officer na team leader. Hapa tuko na station tatu na tulianza vizuri 6 kama kawaida, everything was set, lakini watu walianza kupiga kura 6:40 kwa sababu agents wa our candidates kidogo agents wao walichelewa, na kwa sababu hatukutaka tuanze 6 alafu wa agents wakuja wapate boxes ziko nini, so tukaallow at least tukuwe na agents wachache wenye watakuwa, na tukaanza 6:40. So far so good. Sasa wale watu wamepiga hapa kura ni kama 1000. Hata ukiangalia hizo boxes utapata ziko almost half full and still na ni 9. So being a Saturday na watu wengi wamelala, jana ilikuwa Friday being a weekend, so you expect at around 10 11 watu watakuwa hapa wengi, because what we understand, so unaona hapa ni kijiji, hapa ndio hii Huruma, it is most populated, watu wengi wako hapa and it is peaceful, it is very peaceful, watu wana mambo, watu wanataka tu kupiga tu kura then tuhesabu baadaye. Yes.
Security situation iko aje katika eneo?
Security iko sawa, tuko na security wetu, hata polisi wako ndani, hawana maneno, tuko na usalama mzuri, raia wako na usalama. So you have both private security and government security, and you are there, na wote wanafanya kazi pamoja. Yeah, you are complementing each other. Kila kitu iko
Pengine kutakuwa na tutahitaji security baadaye kuongezea.
na watuhitaji, tunaona watu wako na usalama na tuhitaji watu wamejipanga. Hapa tuko na askari 5 na tuko na pia security vijana na wazee pia wako, so we have enough security and we don't expect any chaos because unaona venye kuko na dalili ya mvua ni mawingu, na mawingu unaona iko salama, so we don't expect anything. Na wananchi wako hao wanataka tu wapige kura, watatuanisha hawa candidate 8, tuhesabu kura 6, story ishe. Yes.
Pia naona tumetembelewa na deputy party leader wa chama cha DCP. Pengine atatuelezea kwa nini amekuja Ol Kalou.
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kushukuru the National Elections Board ya chama chetu cha DCP kwa kuandaa uchaguzi ambao ni wa usawa, uchaguzi ambao ni ule ambao unaweza kuwa audited na pia kuweka mipangilio ya wapiga kura kupiga kura bila wasiwasi yoyote. Mimi nimekuwa kwa vyama vingi na hii ndio mara ya kwanza naona chama kinaendesha uchaguzi kuliko hata IEBC. Ukiangalia tulifanya preparations zetu mapema, tukakuwa na pre nominations meeting. Baada ya hiyo tuliweza kutana na all the candidates na officials wao, tukawa train kuhakikisha kwamba wameelewa zile kanuni za kupiga kura, na baadaye tukaweza kutrain all the POs and DPOs and clerks pamoja na wale observers. Na ningependa kuwashukuru sana kwa sababu hawa ni watu ambao wameelewa kazi yao. Ukiona vile wamefanya kazi yao leo, kuna utaratibu fulani ambao umekomaa kuliko utaratibu wa vyama vingi hapa Kenya. Jambo la pili, vile vile nimekuja hapa leo kumwakilisha party leader wangu His Excellency Rigathi Gachagua ambaye anaamini kwamba chama cha DCP ni chama cha demokrasia. Mnaona sisi ndio chama cha kwanza kufanya uchaguzi wa wazi, uchaguzi ambao uko na watu wengi na uchaguzi ambao tuko na uhakika unaenda kuwa mwongozo katika eneo mingi hapa Kenya. Jambo la mwisho, ningependa pia kushukuru wakazi wa Ol Kalou kwamba mulimsikia kiongozi wenyu Rigathi Gachagua jana. Rigathi Gachagua alikuwa amewapatia mwelekeo kwamba musijitokeze muende mupige kura kwa ile nomination ya UDA. Na mimi ningependa kuwa congratulate kwa sababu jana nilisikia yule candidate wa UDA walipata kura 1,000 sijui 100. Sasa huyo candidate nasikia Angeweza pitisha kura 1000. Unajua 1000 ni 1. Sababu wanajua hao pia ni 1 1,000. So angefikisha hata 2. So tunasema tunashukuru kwa niaba ya party leader wetu Rigathi Gachagua, tunasema asante kwa kumsikia, sababu huyo ndio kiongozi wa eneo hii ya mlima, na akipeana mwelekeo mumwamini, kwa sababu yeye ndio anajua nchi vile inakaa. So ningependa kuwashukuru, mmejitokeza kwa wingi. Jana hamkwenda kwa UDA, leo mmekuja kwa wingi kabisa. Na mimi naona hata wamama ambao wako mjamzito wanajitokeza, wale mashosho wetu wanajitokeza, hata wale wamekunywa kitu kidogo bado wamekuja. So sisi kama chama tungependa kuhimiza watu wote ambao hawajajitokeza na wanatuona katika vyombo vya habari hapa Ol Kalou, mjitokeze mpige kura. Vituo za habari vituo za kupiga kura zilifunguka at 6 am na zitafungwa at 6 pm. Tutafanya uchaguzi jinsi vile uchaguzi ule general unafanywa. Sio sisi si watu wa shortcut. Jambo lingine ambalo ningependa kusema pia ni ile fairness ambayo tumeonyesha na ile procedure ambayo tumetumia. Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe, lakini yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko, unaweka kura yako hapo na mnahesabu vile inahesabika. So ningependa kuambia kwamba walikuwa na wasiwasi, hawangeweza fanya hivyo sababu ndoo yao haingejaa na ingeonekana. Hata ile kura 1100 walipata pia waliongezea, sababu waliona ni jioni inafika wakaongezea. So sisi tutafanya kura kwa usawa, hakuna mambo ya kujificha, na matokeo itatoka leo katika tallying center yetu, tumeshapanga mzuri. Na pia kushukuru the Kenya Police Service ambao kwa leo wamefanya kazi mzuri sana. Wametuchungia polling stations zetu ambazo mimi nimetembelea, wamechunga hizo polling stations, na katika kila stream wameweka hapo askari wawili wawili. Na ningependa kuchukua fursa hii kuambia Inspector General ni kama umeokoka sasa, mambo imeenda kwenda mzuri. Ile tear gas ulitupiga, tutaanza kuangalia mambo yako mzuri. Sisi tunataka amani, tunahimiza wakazi wa Ol Kalou muweke amani, msipigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi tufanye amani, na yule ambaye atashinda sisi kama chama tutamuunga mkono, na wale ambao watashindwa tumekubaliana kwamba washikane na huyu. Tunataka kura ya hapa Ol Kalou ifundishe huyu Kasongo adabu kabisa, si ndio? Tunataka tuanze kuangalia polepole wale watu 1100 walipigia UDA, twende tutembelee kwa manyumba tuwageuze, si ndio? Twende tuwageuze akili kidogo, kwa sababu walipotea kidogo njia. Tunataka Kasongo asipate kura hata moja hapa, na hii ndio itakuwa mwanzo wa ukombozi wa mlima. Naambiwa hapa ndio Mau Mau walikuwa wanapigana hapa. Sasa nyinyi mnataka kuuza Mau Mau kwa Kasongo nini? Asanteni sana. Ningependa labda mwananchi wawili, wananchi wa hapa waongee.
Mwananchi.
Raia. Pengine swali na kwamba kumekuwa na fununu ya uuzaji wa vitambulisho among the young people.
Mimi ni raia. Ni kweli,
Pengine ni swala ambalo ungetaka kuzungumzia na ni kwa nini mnafanya hivyo?
ni kweli kulikuwa na hiyo fununu, lakini sisi tumehimiza wafuasi wetu, vijana wetu wasiuze vitambulisho. Kwa sasa hivi hatujakuwa na evidence yote, lakini kuko na hiyo propaganda. Ndio.
Mzee mwingine mmoja.
Na ile ningetaka kusema, ningependa kushukuru watu wa hapa Huruma, watu wa Kaimbaga kwa ile wamejitokeza na kuweka amani. Tulisikia ile maongeo waliongea, wakasema Mkikuyu ni malaya wa pesa. Sisi hiyo tumekataa na tutasema ni one term.
Mtu mwingine mmoja.
Asante.
Nani mwingine anataka kuzungumzia?
Ongea, usiwe ni raia. Wewe ni wa huko? Okay.
Boda boda.
Awashira wacha ongee huyu.
Nani huyu Wachira?
Jambo.
Hapa mnasemaje?
Kwanza ni salamu nyingi sana. Watu wa Ol Kalou, sisi tumeamua na tukasema hapa ni one term. Hakuna mambo tunasema ati si kubahatisha leo. Leo tumetokea kwa wiki na tumeendelea kwamba chenye hata mwenye atachaguliwa hii siku ya leo ataitikia, tushikane mkono, tufanye kazi pamoja. Juu ni kuonyesha watu wa Ol Kalou wanataka kuonyesha kwamba wako na umoja na hakuna ubaguzi. Chenye tuangalia sana na chenye tunapenda sana katika Ol Kalou ni amani na hatutaki vurugu. So siku ya leo tunataka kila kitu huku tumeamua na tumesema ni one term. Hakuna mambo mengine, ni one term.
Nani mwingine angetaka kuongelesha taifa?
Mama, kuna mwingine, kuna karibu.
Pastor mzee.
Bas, I think what you can do, I think we can walk inside so that the live is it covers the nini, si ndio? Kujeni tu.
Live.
This is Ken Maina, polling clerk. This is Purity Mwangi, and this is our DPO. Our DPO anaitwa Naomi. So this is the team that is working on this room.
This is a sample of
Yes.
okay. Ballot paper.
Yes. Stamped in the back.
Okay. Sure. So far turnout iko aje, iko mzuri? Very high. Asante. Na kuna mambo ya watu kukosa kwa register.
So far we had like 4 people, but we counter check, cross check with the IEBC system. If someone is present, we allow them to vote. The ballot box so far, you can see it's a good number of people that are already voted. And we're expecting more, given that it's a weekend, people don't come to vote early.
Yeah. So have you recorded the seals?
So we've recorded the serial numbers, we've sealed the box in the presence of the agents, and it was empty, and they all confirmed. We used the agents who were present at the station to open all three seals. So they went and they opened the first one, they opened the second one, and then the other one. So we had over 10 people in this room. So they can all confirm. The box is sealed.
Yeah. So maybe you can see one.
Yes. So now we go to the booth to cast his vote. So you can see there's privacy. Na tumeweka agents very far from. And in case assisted, then me or Naomi can assist. Any assisted voter. Hii itajaa, hata ukiangalia sasa kabisa.
Hii kitu moja ni yote
Hii yote. After class.
Usikunje sana. Haya, all the best.
Tuangalie next.
Angalia hapo, hii ni polling station number 61.
This polling station number?
Hapa.
Have you labeled?
So you have labeled number 61 alphabetically and E to Z. 61. This 61 you go to 60. You have labeled on here. ND, hivyo stream 260.
Asante. Good. Haya, piga kura basi. Endelea vizuri. Naona watu wanapiga kura. Naona mmejitokeza kwa wingi. Na mbona jana hamkupiga kura? Bwana, hizi kazi. Sasa wewe ni mwanachama wa DCP. Asante sana. Uko sawa? Okay.
Hakuna.
Hapa tumekuja tumesema asante sana. Java. Basi mambo iko na usawa ama iko maneno?
Hakuna, ni masawa
Agents, you are comfortable.
kabisa.
Wacha kwanza huyu mkuu apige kura kwanza.
Sasa nikusaidie
Asante. Thank you. Asante. So na sasa nyinyi kama agents, matokeo ambayo itatokea, kama mtu yako ameshindwa, mtakubali ama
Tutakubali, tutabaki kwa hiyo kwa chama, sisi hatuna chama ingine.
na mtabaki kwa chama ama mtakimbia? Yes. Yes. Na umefanya vizuri sana. Uweke watu pamoja kwa chama. Na tumeona vile ni transparent kabisa. Tunataka tukimaliza hii uende tupigane na Kasongo sasa mwenyewe.
Yenyewe.
Ndio. Asante sana. Mkae vizuri.
Tumeshukuru.
Sana dereka.
Party leader wetu. Hey, sasa. Ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Ai!
Karibu Karau.
Ona wito, ona wito.
Karibu Karau.
Karibu.
Kunywa chai.
Karibu.
Iko sawa.